Huawei ni moja kati ya kampuni ya simu ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2024. Sio kwa sababu wamekuja na triple fold, ila ni kwa sababu wamekuja na kitu chengine kipya kabisa ambacho ni HarmonyOS, moja kati ya operating system ambayo inafanya kazi tofauti kabisa na ile Android walikuwa wanaitumia mara kwanza. Tunafahamu operating systems ambazo zinatumika muda mrefu sana ni Android pamoja na iOS, lakini Huawei ameamua kuja na operating system yake kabisa mpya kabisa ambayo inaitwa HarmonyOS na ishaanza kufanya kazi nchini China kwenye smart devices nyingi sana ikiwemo smart home, smartphones na PC na devices nyingi sana ambazo zinaweza connect na HarmonyOS. Sasa HarmonyOS wameamua kuiboresha zaidi na kuja na search engine yao ya kipekee kabisa, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe nimekipenda ambayo inaitwa Petal Search. Tunafahamu iOS bado yeye mwenyewe anatumia Google kama search engine yake, hivyo kwa hapo Huawei amemfunika iOS ambayo ni iPhone kwenye search engine, moja kati ya kitu kizuri sana ambacho amekifanya. Lakini kitu kingine ambacho amejaribu kuimodify ni kwamba wameamua kuja na Android apps za kwenye simu zao zitakuwa zinafanya kazi kwenye single application. Yaani unakusanya zile application zako ambazo unataka kuzitumia na unaziweka kwenye single file ama single application, hivyo unaweza kuzitumia. Moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe sijatokea kukipenda kwenye HarmonyOS ni kwamba mpaka sasa hivi inafanya kazi nchini China tu. Moja kati ya kitu ambacho Huawei wanabidi wafanye kazi ioperate kwenye system nyingine. Tunafahamu kwamba iOS ilichukua muda mrefu sana kuanzia 2007 mpaka watu kuizoea, kuja kuizoea iOS ilichukua muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi bado kuna watu inawapa shida sana kuitumia iPhone operating system yao. Hivyo sijajua kama itakuja kuwa sawa na iPhone kwenye matumizi au itachukua watu wengi sana kwa zaidi ya Android. Tunafahamu kwamba Android ni moja kati ya operating system ambayo inapendwa na watu wengi sana na ni moja kati ya operating system ambayo inafanya vizuri sana, na hiyo operating system inamilikiwa na Google Android, lakini yenyewe pia waliuziwa hapo mwanzo, hivyo mpaka sasa hivi Google ndio anaomiliki Android. Na Samsung pia naye hatujajua kama atakuja na operating system yake au ni vipi. Hivyo mpaka sasa hivi tuna operating system tatu ambazo ni HarmonyOS, iPhone ambayo ni iOS na Android, moja kati ya competitions kubwa sana ambazo Huawei wanajaribu kuzifanya. Niambie unafikiria nini kuhusiana na new operating systems? Je, utaipenda au umeipenda? Mimi naitwa Mr Details, moja kati ya mtu ambaye nakupa taarifa kuhusiana na teknolojia na kuhusiana na mambo mengi sana kuhusiana na teknolojia. I'm out. Let's talk next time. Bye bye.